Yesu yuko wapi? Soma Bible hala hala, nataka Yesu yuko wapi? Soma Bible hala hala, Yesu ni mimi na we, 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 Yesu ni mimi na, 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 Yesu ni mimi na. Nataka Yesu yuko wapi? Soma Bible hala hala. Nataka Yesu yuko wapi? Soma Bible hala hala. Mic check 1 2. Waite watu Nilotes Bantu, wajue Yesu ni mimi na we. Kama ni right then I do. Just like you na do. Danganya yes I do. Yesu ni mimi na we. Napendanga Jesus. Mimi sipendi kiza. Napendanga Jesus. Mimi sipendi kiza. Vile unafanya ndo vile nafanya, vile unataka ndo vile nataka. Ukinikanya acha kufanya, sitaki maringo, sitajifanya.
Yesu ni mimi na, Yesu ni mimi na,
Yesu ni mimi na, Yesu ni mimi na. Nataka Yesu yuko wapi? Soma Bible hala hala. Nataka Yesu yuko wapi? Soma Bible hala hala.
Yesu ni mimi na we, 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 Yesu ni mimi na, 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 Yesu ni mimi na. Mina follow your footsteps, ndio hawa my children, naonyesha your footsteps, iwe Monday ama Tuesday. Here, niko hapa, I'm here to stay. Yesu ni mimi na we, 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 Yesu ni mimi na, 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 Yesu ni mimi na. Hey. Ah. Ladies and gentlemen,
to God be the glory. Pitia Jackie B.
Shambamba. Ladies and gentlemen, as I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, fear no what, fear no people. Hata kama nini, hata shule pre-unit, pesa zinanifuata hapa kule P-unit. Yesu ndio amani, he's the peace you need. Hizo zingine ni kipara, si the peace you need. Alidunga pupil in my eyes, akadunga kuku hii mayai. Alpha na Omega, when you real winner, sing'ang'ani na we, let your will be done on earth as it is in heaven. Nasikiza nani kasisikizi wewe? Thank you Jesus. Nikikosa place ya my refugee camp. Nina Jesus, sitadunga flow, nitatembea juu ya water. Baba Shark atanidunga go. Namaanisha nini nikisema all that? Sitaomba mtu ruhusa man, ndio nisifu mwenye alipitia Jerusalem. I got to show you can use my name. Sema Jesus, mapepo zina lose again. Kolabo ya shida na scarecrow haziwezi kunisikia bro. Kauli dhani that I still wire, vuta hiyo thought na steel wire.
God, nataka ku give up. In fact,
Sha.
Kweli ni kwamba Amemaliza.
Amemali.
Za
Wa moto kote mbali.
moto kuotea mbali.
Na hebu tuelimishe maanake kumsaidia mtoto ili aweze kuwa bora kwa kitu fulani, kwa sababu bado ni mtoto, kunahitaji nini? Kwa sababu watu wana watoto, lakini kuna wakati mwingine mpaka ile akuzoee na aelewe unachomwambia, mpaka ajue baba anataka nifanye hivi, nifanye mazoezi hivi. Kuna wengine kwamba kuna ugumu fulani, kuna wazazi wengine anafanya mtoto anaona atanichokesha, mwache akue ndio nitajaribu huko baadaye. Imekuwaje? Unaweza washauri vipi wazazi wengine ambao wanaangalia?
Ni rahisi sana. Unaangalia mtoto ni nini interest yake iko wapi. Kuna watoto wana interest ndani ya sports, wako na interest ndani ya other different entertainments. Unapata labda anapenda kuchora, wewe umemlazimisha na mpira, ama umemlazimisha juu ulikuwa msee wa boxing. Umemuingiza hapo lazima acheze boxing. Unapata yeye si mtu vita. Hapendi vita, ni mtu wa amani, ako na talent ya pasta na umeinsist lazima akapige watu ring. So unapata hapo kuna mvutano juu hata yeye husema ukweli au upenda kusema ukweli, yeye anapenda their true north is north. Hakuna cha oh, north northwest.
Ndio maana Keepitreal akakuja.
Ndio maana Keepitreal. So ukiona mtu hii anapenda kitu, yani ile kitu ako na interest ndani yake. Alafu pia ni poa, ni ngumu mtoto achague tu vitu. Ni poa kumpeleka hizo area, uangalie ni nini anapenda. Kama ni mtu anapenda ball, mlete, leta tu ball karibu na yeye, alafu uangalie reaction yake. Mpeleke karibu na maji uone reaction yake. Ile kitu ataenda towards, anza kukuza hiyo talent. Unapata inakuwa rahisi, itakuwa battle.
Na sasa kama wazazi Hassan, nafikiri kwamba kuna jamii inaposikia kwamba pale kuna baba nani ana mashavu anafanya vitu, baba nani ana bless Keepitreal. Kuna jamii wakati mwingine husema sasa yule mzazi
Mbona ana
mtoto awe daktari sijui nini.
hamjapatana kama hilo, na mkipatana nayo mna deal nayo vipi?
Hawa wazazi kama hawa mmekuwa mshakutana nao na mnawaambiaje?
Tumepatana nao by the way, nimepatana na wazazi wengine, napata yeye ana shida na nywele, ana shida kwanza ana wimbo, watoto wanaanza kuimbaje ye? Yaani yeye according to yeye hiyo ni alien. Hiyo ni kitu inafaa kufanyika Pluto, si Earth. Watoto wanafaa kuwa watoto. Actually wengine mkutana nao unasikia anakuambia watoto wanafaa kuwa watoto. But ukweli ni kwa talents, gifts and talents. Tunajua inachukua kama over, yani ni hours, itachukua so much time kuiperfect. By the time mtoto aanze ku earn, unaona kama European nations zinajua hivyo, unapata mtoto anaanza kushughulikiwa vitu kama akiwa academy ya football akiwa mdogo, akina Messi unasikia by the time ako 8 years ameshaanza ku attract countries zingine. Anachukuliwa anaenda Spain kutoka Argentina akiwa 12. Anaingia professional football akiwa 16, ameshaiva. Sisi huku 16 bado tuko seko. So kama mtu anasema mtoto asome kwanza alafu achague gift yake, most likely atakuwa past 18. Past 18 hiyo ni time anafaa kuwa anaanza ku earn. Mbappe amebeba World Cup akiwa 18. Sisi bado 18 tunasema huyu ni mtoto. Atachagua. Akitoka nje akiwa 18, notice hii ndio tunashauri ma parents. Ukitoka by the time mtoto ako 18 years, akitoka shule ama akianza kuanza kuangalia gift zake after 18, ako na pressure ya kuhama kwao, ako na pressure ya kuanza kuvaa, ako na pressure ya kutaka kuprove point kwa society that anajiweza kifedha. So shida inaanza kukua, anaanza kutafuta, ana time ya kuperfect ile gift yenye ako na, aanze zero hapo ni noma. So atakuwa ako na pressure ya life ya kuweza kutafuta hizo, acha niseme kama ni rent. Hata kuwa na time ya kwenda kutafuta kuanza ati anaenda training for free.
Napambana na maisha hapo sasa straight.
Ya, ana hiyo time ya kwenda training for free kama mtoto. Angeanza akiwa mdogo ako na time, advantage ya time.
Sasa kwanza
Yeah.
Labda tuwasikize wawili hao wanasemaje, safari ya mziki walijuaje wako na hii talanta?
na watu
Labda tukianza na wewe, Keepitreal, sio? Nishawajua sasa.
master.
Ulianzaje ukajua uko na talent ya mziki?
At once.
Ongea tu ile language. Uko sawa na.
So at once nilikuwa mdogo, but mi nilianza kurap, nisha kugive up English zile za whatever na rap. Ile time nikigrow, babangu alitaka mimi nikuwe rapper. Watu wanijua, watu wajue mi ni famous.
Watu wajue kipaji ambayo uko nayo.
Na I'm
I'm blessed.
I'm blessed.
blessed.
But Unajua, nilikuwa mdogo niliona babangu alinieka kwa video yake.
Aha.
Nilimwona, nilifeel vile venye ana feel kuimba, kufanya football.
Aha. Na wewe ukapenda. Sema kitu.
Bila shaka inaitwa like
Ni sawa kwa inspired na wazazi.
ndio hiyo.
Daddy Q, kwa kifupi tu labda pengine kwako wewe ameweza kueleza jamii.
Yeah.
Kwako wewe watu wanachukuliaje ukiona kwamba umempa mtoto nafasi katika muziki? Unajua kuna watu wengi wengine watasupport, kuna wakosoaji, unaweza kuambiaje kama jamii?
Wajua ningekuwa Uswahilini ndo watu wa uchunguzana. Najua penye naishi kila mtu na life yake. Ushanielewa?
Tunasema kwetu ndio watu wangesema.
Kwetu kule shida, ushanielewa? Kwetu no mangenje, yani shida. Lakini sasa penye niko kila mtu ana maisha yake. Alafu sasa unajua ni family, nimekuwa entertainment all through. Mamake yuko kwenye TV daily. Sisi hufanya vitu na tukapost, tuna reality show tunafanya sasa the Kipandes, unanielewa? So ni family, so wale achana nao. Yani kila mtu na life yake, as long as hakuna mtoto amekosea mtu wa mtu ama nini, kila mtu na maisha yake.
Unaweza kufanya mambo. Tuzungumze na DJ hapa pia, Hassan Mugambi.
Sawa sawa.
DJ amekuja hapa aweze kutueleza majina, anatokea wapi.
Natokea First Class International kwa majina JT the Drone.
Aha.
Yep.
Nani?
JT the Drone.
JT the Drone.
Uh-huh.
Na wewe pia umeanzishwa kitambo kama walivyoanzishwa kina Mash Mashavu, kina Bless Kipi, ama wewe ulianza miaka 18 ndio ukaanza kushika?
Actually sijaanza kitambo kama hao.
Aha.
Nimeanza late in university while I was studying law, eh? Ndio entrance ya mziki iliingia.
Ikaanza. Una lipi la kusema kuhusu kunurture talent ikiwa katika umri mdogo, kumalizia tu?
Actually hiyo ndio njia ya kwenda, manake ukiangalia waimbaji ama wanamziki ambao wanafanya vizuri wanaanza wakiwa very young.
Wakiza wadogo. Kwa hiyo unapatikana wapi maeneo yako kupiga burudani?
Burudani tunapiga Kenya yote, East Africa, tuna represent.
Unazunguka. Shukran kwa kuja mzee wangu.
Asante.
Na nafikiri Amblessed na Keepitreal wameweza kuwa Mashavu ameweza kuona kipaji cha Amblessed na Keepitreal wakiperform. Sasa hivi ni Eko Dydda, Amblessed na Keepitreal, mtulie muone Mash Mashavu akiperform. Alafu labda huenda tukaona collabo katika siku
Alafu ndio baada ya hapo tutaingia sasa tukupashe taarifa za saa 7.
sawa. Sasa tusaidie na Mike tuweze kumuonesha Keepitreal na Amblessed kwamba hii talent nyingine hapa tunaweza fanya collab.
Daddy Q.
Nite mash, mini mash mashavu, mini mash, mash mashavu, nite mash, mini mash mashavu, dogo tuka green, mini mash mashavu, nite mash, mini mash mashavu, mini mash, mash mashavu, nite mash, mini mash mashavu, dogo tuka green, mini mash mashavu, junior bandman, mini mash mashavu,